Kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Bujiku Sakila naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, na ndugu viongozi, baada ya kiapo kwa viongozi wetu hao wawili, kitakachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumwalika Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela aongoze kiapo kwa viongozi hao watatu walioapa hivi punde. Karibu sana Jaji. Naomba viongozi mlioapa msimame na mshike viapo vyenu kwa ajili ya kuvisoma mbele ya Mheshimiwa Rais.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 95 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Gerald Geoffrey Mweli ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma.
Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya maadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naombeni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Na mkishatia saini, taomba mwakabidhi maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili kwa hatua zinazofuata. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa wizara na mahakama, wageni waalikwa mliopo hapa, mabibi na mabwana, asanteni kwa kuwepo kwenye shughuli yetu hii na karibuni sana Ikulu. Kitakachofuata sasa ni picha ya kumbukumbu itakayopigwa katika mlango tulioingilia. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, kama una jambo la kuzungumza na viongozi uliowapisha ama viongozi waliopo hapa, ni kukaribishe kabla hatujaendelea na ratiba inayofuata ya kupiga picha. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba, Katibu Mkuu Kiongozi, Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na mtendaji mkuu aliyemaliza muda wake ndugu Katanga, na waheshimiwa hawa walioteuliwa. Nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu. Ni matumaini yangu mtakwenda kutimiza wajibu wenu vizuri sana. Mkakumbuke miko yenu mlioifanya hapa ili kusudi mkayatimize kwa ajili ya wananchi. Najua kazi za watu ni utume, mkawatumikie Watanzania, kila mmoja katika eneo lake. Kazi zina challenge kubwa, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi zenu bila kumwonea mtu, kwa kadiri mioyo yenu na Mungu wenu atakavyowatuma kuwatumikia. Nampongeza sana ndugu Katanga. Niliamua nimtoe pale Aende akanisaidie kazi maalum kwenye nchi fulani, kwa sababu ninajua ataniwakilisha vizuri kule. Kwa hiyo ndugu Katanga, umefanya kazi nzuri sana katika kipindi chako chote ukiwa mtendaji wa mahakama, na bahati nzuri katika rekodi yako ya kazi zote tangia ukiwa rasi mpaka ukawa katibu mkuu TAMISEMI mpaka ukawa mtendaji mkuu wa mahakama, umeitimiza kazi yako vizuri. Kwa hiyo nimekuchukua kwa ajili ya kazi hiyo ukaniwakilisha mimi katika nchi fulani ambayo ninaamini italeta impact kubwa sana. Kwa hiyo ninakushukuru kwa utendaji wako mzuri. Ndugu Kabunduguru, ninajua wewe ni mtaalamu wa reforms. Umefanya mambo mengi utumishi, na ulikuwa unatusaidia TAMISEMI, na ninaamini kule mahakama utakwenda kutusaidia vizuri, kwa sababu rekodi yako haina mashaka. Kwa hiyo katimize wajibu wako, na kwa bahati nzuri mahakama inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Wamefanya reforms nyingi sana, na mahakama imejitokeza sasa kuwa eneo pekee la kimbilio la wananchi, hasa wanyonge. Sasa kaendeleze hizo kazi nzuri ambazo zinafanywa na mahakama, kashirikiane na watendaji wenzako katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tuna programu ya World Bank ambayo inaenda vizuri, ukaiendeleze ili mafanikio chanya yakaweze kupatikana haraka. Naibu Katibu Mkuu, najua ulikuwa DPP Wizara ya Elimu. Kaa tu baba, umefanya kazi yako vizuri. Baadaye ukaenda Wizara ya Foreign, lakini tuliona utaenda kutusaidia kwenye Wizara ya TAMISEMI katika upande wa elimu. Kasimamie kero zote za walimu, za mashule, za madarasa, za maabara, ukasimamie utendaji kule kama ambavyo wenzako walisimamia vizuri, na wewe ukasimamia vizuri zaidi. Matumaini yangu italeta mafanikio mazuri zaidi. Ukaangalie sana kero za walimu, hasa madai yao.